Haribika. Simba Day ilikuja kuharibiwa na Mangu, ilikuja kuharibiwa na Mo. Simba Day ikaja ikaharibiwa na Magoli.
Kama hujamsikia vizuri, kuna uwanja, kuna jimu, mnajengewa Bunju. Halafu mnaingia
Kaanza kuyasema tangu 2017 maneno haya yanazungumza. Ya Friend of Simba, huyo ni adui wa klabu ya Simba.
Yaani Friend of Simba ndo nani hapa?
Kuna kikundi fulani kalitengenezwa kuonekana kwamba kanaisaidia Simba wakati wale walikuwa wananufaika na Simba. Na hiyo tulishajua tayari.
Sawa shemeji.
Kwenye yale mashairi waliosoma juzi, wenye akili wote tulishajua tayari.
Sawa age.
Lakini uliona matangazo ya bajaji angani. Lakini
Yanga Day umeiona lakini?
walikuja na chura. Lakini
Waage.
Zanzibar unaenda?
Simba nguvu moja, si ndio?
Sio za sasa hivi. Sio sasa hivi. Simba nguvu moja iko wapi? Simba nguvu moja iko wapi? Lote. Na juzi alikuwa anamuuliza baada ya Yanga jana alikuwa anamuuliza. Unanielewa?
Anamuulizaje?
Una shida gani nyingine?
Ah, wewe shemeji umeona wapi hao mazungumzo?
Tuwafukuze wote hao tulete wengine. Ilikuwa sio rasmi, ile ilikuwa ni ilitengenezwa kuua usajili wa Yanga na kuua mkutano wa Yanga.
Ah, ngoja shemeji.
Ile ilikuwa propaganda.
Kile kitendo cha kukataana nyewe
Kwamba wawekezaji Simba tumeshawaruhusu kuanzia watatu na kuendelea, na mwenye mamlaka ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Leo unakwenda kutengeneza shairi lako na mipasho kwenye jukwaa la nini?
magunia
Kama Young African waliombaga dua kwa Mungu kubaliwa wapate matajiri wa kweli, ila walifanikiwa kupata matajiri wa kweli.
kupata mataji ya kweli.
Yanga hilo Mungu aliwabariki na kawajalia. Sasa klabu hakuchaguliwa na wanachama wa klabu ya Simba, alikaimu. Na katiba ya klabu ya Simba ukiangalia mwaka 2017 na 18, mtu aliyekaimu haruhusiwi kufanya jambo lolote la toto haijambo kwema.
Kwamba neno
Basi neno la kweli kabisa kwa Mungu ni la salamu, ama asalamu alaikum ama toto haijambo, basi usibebe hata moja.
yaliyobakia. Sura ya shemeji yangu mzee Masatu, mzee wa VVIP. Shemeji, hivi pale ulipokaa juzi panaitwaje kwanza? Nimesahau.
Pale Platinum pale kwa watu wazee, kwa watu wazito, kwa watu wazito ndio kana watu wazito.
Au ni Platinum kumbe? Ulikaa na watu wazito, mnabadilishana mawazo ya kibiashara.
Lakini pale ni kela kwa sababu sisi ni watu wa vibe.
Ah.
Sasa pale ni watu wastaarabu, unabidi utulie, ufanye hivi.
Wameganda hivi.
Tumeganda tu, tumekaa tu. Sasa ile eneo mimi ni kela.
Kwa kuganda.
Aliko mnakaa tu kwa sababu ukionekana wewe unaruka ruka unaonekana mtu wa ajabu. Sasa huyo watauliza umempata wapi huyo?
Vipi Platinum kweli huyu?
Inabidi ufuate protocol, kae kwanza utulie.
Huyu Platinum kweli huyu?
Huyu Platinum kweli huyu mbona sio type yetu? Sio, unaelewa? Lakini lazima utulie, ujaribu kuangalia nini kinacho. Lakini ile Simba Day iliharibika.
Simba Day hiyo. Iliharibika nini?
Simba Day iliharibika. Simba Day ilikuja kuharibiwa na Mangu, ilikuja kuharibiwa na Mo. Simba Day ikaja ikaharibiwa na Magoli.
Yaani wale wameiharibu vipi Simba Day?
Ndio alikuja, ilikuwa jambo jema tulivyoanza vizuri mpaka kufika mwisho ilikuwa vizuri, lakini walivyokwenda kutengeneza shairi la mipasho,
Ah, ile ni shairi kumbe.
ile ni shairi la mipasho lile tena.
Wewe shemeji.
Kweli ile shairi la mipasho, unanielewa? Lile ndio lilikwenda kuharibu tamasha lenyewe lote.
Sasa imeharibu vipi?
Sasa tulikuwa tunahitaji mipasho. Sisi tulienda kwenye ajili ya burudani kuangalia timu yetu na siku ya kukutana na wana Simba kujuana, ndio ilikuwa malengo yetu. Sio, umeelewa?
Ndio.
Lakini wenzetu kumbe wakawa wamefanya jambo la asili, wakaja na shairi lao la mpasho katikati pale, wakaanza kulisoma, wakaanza kulimwaga.
Wakalimwaga.
Lakini mimi jambo lile limenikela sana sana sana. Ikiwezekana Mo na Magoli wamuombe msamaha Mangungu wafanye namna hiyo, kwa sababu limekwenda kuleta mgogoro mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba
Yaani ile hotuba ya juzi imeleta mgogoro. Mgogoro gani?
sana, kwa sababu wao wanahusika. Mo na Magoli wanahusika kuleta mipasho. Wao wamepangishwa kwenye nyumba ya mtu, unataka kuwa na mamlaka zaidi kuliko mwenye nyumba.
Nani sasa mwenye nyumba?
Mwenye nyumba ni mzee Mangungu, ndio mwenye shughuli yake.
Ah, ile kumbe Mangungu ndio mwenye nyumba.
Mangungu ndio alitakiwa azungumze sifa za Mo na sifa za bodi ya wakurugenzi, kwa sababu yeye ndio mwenye shughuli yake.
Ndio.
Unaposikia Simba Day ni swala ambalo linahusu klabu chini ya mwenyekiti wa klabu ya Simba. Wao mamlaka ya kwenda kutengeneza mashairi walipata wapi ya kwenda kuimba katikati kwa
Kwa hiyo shemeji unamaanisha kwamba ile juzi hata Mo hakutakiwa kuonekana hapo.
alivyo jana garibu kuonekana na bodi ya wakurugenzi ya nani wadhamini wa Yanga wakuwepo jana, uliwaona?
Alikuwepo. Walikuwepo. Nimewaona VIP pale.
Lakini alikuwa anashughulika nani?
Alikamwe pale chini.
Alikama chini ya nani? Ya rais wa Young African Engineer Hersi. Ndio alikuwa na jukumu hilo. Wale wengine ndio ni watazamaji tu.
Ndio.
Wangehitajika wangeinuliwa, lakini Mo alitakiwa asikie sifa zake kutoka kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Lakini si kawaida kila Simba Day lazima wapewe mic wazungumze au?
Sasa kwa safari hii mwenye nyumba kuhusishwa kabisa. Lakini mimi nasema hili acha limkute Mangungu kwa sababu ya upwani wake.
Ah. Upwani ndo nini?
Upwani ndio unamsumbua Mangungu.
Yaani kivipi hapa sijaelewa.
Mtu wa pwani ana sifa moja ya kuwa mstaarabu sana.
Mtu wa pwani, mtu wa kubeba kila jambo yeye analistiri, analibeba katika moyo wake.
Mtu wa pwani.
Lakini angekuwa mtu wa bara singekubaliana na hilo jambo.
Kwa kifupi wewe uko upande wa
No, mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Sawa.
Lazima niwe chini ya kiongozi wangu mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye nimemchagua kikatiba.
Ambaye umemchagua kikatiba.
Kwa sababu siwezi kuwa upande wa Mo, kwa sababu hata Mo mwenyewe niko upande wake, mimi nitaonekana akili sina.
Ndio. Ndio.
Naungana vipi na mtu ambaye hajakamilisha katika taratibu zake? Anapola klabu kwa sababu ya utajiri wake. Ukiangalia procedure za kusema kwamba yeye Mo sasa apole klabu, sifa hizo hana. Hiyo bilioni 20 hajaweka. Ni maneno tu yanayokwenda.
Shemeji, hapa mnatuchanganya sisi sasa.
Hapana, mimi lazima nibaki kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Mwenyekiti wa klabu ya Simba ndio alikuwa mwenye shughuli yake.
Mbona anasema hela akasheka zaidi ya bilioni 20 sasa?
Kwa wapi? Haya ndio Mangungu anafanya watu waamini hayo. Lakini Mangungu atakuwa toka hadharani makaratasi yake, watu wasomee kwenye mkutano mkuu au aite waandishi wa habari, kwa sababu vielezo vyote anavyo.
Sasa akiita akizungumza wanasema kwamba sio rasmi.
Nisikilize kwanza, ukitaka kuangalia jinsi ilivyo jambo hili lilivyokwenda kuta mpaka tunamuimba Mo, tunamuimba kimakosa. Mtu aliyekwenda kumkabidhi kilabu hakuchaguliwa na wanachama wa klabu ya Simba, alikaimu. Na katiba ya klabu ya Simba ukiangalia mwaka 2017 na 18, mtu aliyekaimu haruhusiwi kufanya jambo lolote la mikataba ndani ya klabu ya Simba. Alikuwa ni try again, alikuwa amekaimu ndo alimpa timu Mo. Sasa unakujaje mwenye nyumba wewe kuja kumvimbia wakati wewe hata taratibu hujafanya?
Shekeli.
Pamoja na shekeli kuna taratibu. Mbona Garibu GSM kaweka shekeli Yanga anaonekana?
Sasa huyo ni Mo kwa. Huyo ni Mo.
Anaonekana.
Garibu ni Garibu.
Ndio tujue huyu ana matatizo. Huyu ana matatizo, huyu ana haraka na klabu ya Simba.
Ana haraka kwenda na wapi?
Kahamisha klabu ya Simba kapeleka Masaki, kaita Mo Simba Arena mwenyewe.
Na nimesikia alivyopewa kiongozi wenu mwenyekiti kuzungumza siku ile kwenye redio, mlisha saini Simba imeuzwa.
Na haiwezi, klabu ya Simba ni mali ya serikali.
Nimesikia.
Hayo ni maneno ya barabarani tu yale.
Kumbe sio mali yenu.
Ile mali ya serikali. Sisi tunashabikia ile kwa sababu tumepewa na serikali. Simba na Yanga zile ni mali ya serikali. Ni maneno ya barabarani tu, watu wanaochaguliwa na kutaka kujinasibu na nini.
Basi
Lakini msingi mkubwa wa klabu ya Simba ni kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Na sasa mimi namlaumu sana Mangungu.
ambaye mmemchagua Murtaza Mangungu.
Namlaumu kitu kimoja. Ule upwani wake auache. Sawa?
Pwani ule.
Ule upwani, ule utiifu anaofanya auache. Atoke hadharani azungumze. Yeye juzi juzi kapewa waraka na serikali na katiba imeshamruhusu kwamba yeye ndio mwenye mamlaka ndani ya klabu ya Simba. Njoo waambie wanachama kwenye mkutano mkuu.
Sasa kila akifanya mkutano nyie mnasema sio rasmi.
Anasema sio rasmi nani?
Juzi ameenda kutengeneza pale baraza la wadhamini pale.
Sasa lile sio rasmi kwa sababu ile ilikuwa ni nani?
Ali sio rasmi kweli? Nini hiyo?
Ile ilikuwa sio rasmi, ile ilikuwa ni ilitengenezwa kuua usajili wa Yanga na kuua mkutano wa Yanga.
Ngoja shemeji.
Ile ilikuwa propaganda.
Kile kitendo cha kukataana nyie mitandaoni kilikuwa cha
Sasa walizungumza mkutano wa Yanga, uchaguzi wa Yanga uliusikia?
kwa mlikuwa mnaua.
Sisi tulikuwa tunaua Simba kwa matukio, si ndio wale watu kwa matukio si wenyewe, lakini ukweli lazima tuzungumze hali halisi kwamba lazima tumuunge mkono mwenyekiti wa klabu ya Simba Bwana Mangungu.
Hii mmeuchinjia huku. Mmeuchinjia huku. Usiseme lazima mumuunge, sema lazima umuunge wewe.
Mimi nitamuunga mkono kwa sababu ni mwanachama wa klabu ya Simba na katiba ya serikali nimempa mamlaka kwamba wawekezaji kuanzia watatu kuendelea.
Wengine usiwape.
Wewe unataka kupiga kelele na kutengeneza mipasho peke yako kwenye klabu ya Simba, unashindana na serikali? Serikali ishatoa maelekezo kwamba wawekezaji Simba tumeshawaruhusu kuanzia watatu na kuendelea, na mwenye mamlaka ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Leo unakwenda kutengeneza shairi lako na mipasho kwenye jukwaa la nini?
Sawa shemeji.
Kwa nini unajiaminisha kwamba wewe ndio pekee yako katika Simba? Serikali inatoa maelekezo, lazima tuwafuate maelekezo ya serikali ambayo amepewa mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Sawa.
Wewe bado unasimama peke yako unasema, lakini mambo ya ajabu haya rafiki yangu, unajua yamenikera.
Pesa iko benki.
Eti hivi kuonekana una hela ni matumizi au kuhifadhi benki?
Rudia tena swali.
Watu nauliza maswali. Kuonekana una hela kwenye matumizi ama kuweka benki?
Nategemeana sasa shemeji.
Inategemea vipi? Weka trilioni kwenye benki kama hakujua hawezi kukujua, lakini kwenye matumizi leo tunamuimba Ghalib Said Mohamed kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua ana hela matumizi. Injinia akinyosha kidole mtu kaja. Wewe unasema hela iko benki? Anajua hela iko benki nani? Haya mambo ya mwaka 2023 na 2013 ndio naweza kueleza watu mambo kama hayo.
Kwamba
Lakini watu wenye akili timamu wanajua. Leo una striker una namba 6. Unasema una hela iko benki, unafanya kazi gani?
ndio nasubiri nitajie nikawaleteni nani?
Neno wapi maneno ya propaganda hayo bana?
Kumbe ile propaganda.
Angeanza kwanza kutoa mfano bilioni 20, angeita watu akasema hii hapa. Na bilioni 20 kajitakia mwenyewe, kajitamkia mwenyewe.
Na sasa kama hujamsikia vizuri, kuna uwanja, kuna jimu, mnajengewa Bunju.
Nani kamwambia Simba inasema na bilioni 20?
Halafu mnaingia
Kaanza kuyasema tangu 2017 maneno haya anazungumza.
kumbe ndio
2018 anazungumza maneno hayo. Unajua watu wengi sana wana hawa vijana wa 2000 ndio Mo hawamjui. Lakini mimi Mo namjua vizuri sana.
Unamjulia wapi shemeji wewe? Yaani wewe umjue Mo?
Nani?
Wewe umjue Mo? Wewe unamjua bilionea?
Mtafute mzee Matumla atakwambia. Alileta mgogoro mkubwa ndani ya klabu Simba mwaka 2000, 2000, 2022, 20 mpaka tunakwenda 23. Mpaka kina mzee Matumla wanafungiwa. Kwa haya haya tu.
2023.
Haya haya 2003, 2003, 2000, 2001 mpaka yani miaka mitatu Simba mpaka baadhi ya viongozi wa kina mzee Matumla wakawa wanafungiwa.
2003.
Kwa hivi hivi hafanyi jambo lolote mpaka Simba inafika tunafua jezi, tunaanika wachezaji wakavae wacheze jioni, wakati alisema nitaifanya kwa ya kisasa, itakuwa na jezi za kubadilika. Yule neno la Mola nzuri ni habari gani basi? Toto haijambo.
Ngoja ngoja. Ngoja shemeji.
Ya toto haijambo, kwema basi.
Kwamba neno.
Neno la kweli kabisa kwa Mungu ni la salamu. Ama asalamu alaikum ama toto haijambo basi.
Yaliyobakia.
Usibebe hata moja.
Kwa shemeji.
Mimi sinazungumza.
Hapa tunamzungumzia bilionea.
Najua anazo za kwake benki, lakini mimi kuamini kama mwana hela matumizi.
Pesa iko benki. Sawa shemeji, kwani lilikuwa tukio hilo tu si mkafungwa pia?
La kufungwa mimi siwezi kulijaji sana, lakini jaribu kuangalia vitu vingi sana katika hilo.
Cha kwanza,
Kwanza moja, nimeangalia ubora wa timu ya Simba. Simba ni bora. Simba inakwenda kuasiliwa na huu mgogoro alioutengeneza Mo na magoli kwenye jukwaa juzi la Mpasho. Lakini kukosekana kuleta yale walioleta kumdhalilisha mwenyekiti wa klabu ya Simba pale, Simba ilikuwa imeimarika. Lakini hili limekwenda kuleta mgogoro mkubwa ndani ya klabu ya Simba.
huu mgogoro uko wapi shemeji? Si hatujauona, si umeishia pale.
Wewe utauona tu, wewe uko nje ya Simba. Watu wote wazee wote wananungunika, kitendo kilichofanywa kile sio kitendo kizuri. Wewe mwenye nyumba unakwenda kumdhalilisha. Haya, walimchukua mwenyekiti kumpeleka pale jukwani kufanya nini? Kama alikuwa na mpango wa kuimba mashairi wao wawili, walikuwa wanamchukua kumpeleka kwenye jukwaa kufanya nini? Kwa nini usimwache juu pale wageni wa heshima waalikwa waliokuwa pale?
Sawa shemeji, ulimuona Ahmed Ally ameingia na Simba juzi?
Kwanza sikiliza, sijafika huko. Ukitaka kujua ndani ya Simba kuna mgogoro mkubwa, muangalie hujuma anavyofanyiwa Ino Riemba ndani ya klabu ya Simba.
Shemeji, hata tabasamu hana.
Aishajua kwamba mimi nafanywa fitina. Angalia kapewa namba yake juzi. Muda mchezo katoka namba 6, timu imetulia. Usiangalie kufungwa, lakini angalia namna gani alivyocheza mpira kwenye namba yake. Lakini kwa sababu anahujumiwa ndani ya Simba, anapewa namba yoyote inayotakiwa kupewa, aonekane hawezi, mara kacheza namba 11, mara kacheza namba 7. Mwisho atamwambia kaa golini. Wacha ni taratibu tu.
Ino yo, Ino.
Ino mwisho atakwambia leo wewe utakaa golini, nitakupa namba 1. Mimi tumekosa golikipa.
Tumekosa golikipa.
Yaani kuna hujuma ndani ya klabu ya Simba ambayo ni kubwa, ambayo inaendeshwa na watu wa juu, si watu wa chini.
Sasa hii hujuma inahusikaje na Ino?
Mbona namba yake wampi, wamempa juzi namba dakika chache, mbona vitu alivyofanya? Tukiacha mistake ya pasi ya mwisho ambayo kutoka.
Sasa hao viongozi au kocha? Hapa sasa shemeji unaanza kuchanganya hapa.
Anapata maelekezo na anamlipa mshahara nani?
Kumlipa nani? Ino.
Mwalimu analipwa na nani?
Viongozi wenu.
Sasa kwa nini asifanyike hayo? Mchezaji anakosa raha, anaonekana kama mgonjwa bana.
Amenyong'onyea.
Kanyong'onyea hata kama anatoka kwenye kadhaa tembee tu, kama anatoka nyumbani kwake kwenda sokoni. Kaenda kwenye jukwaa, katoka pale kaenda kukaa kwenye ubao wake basi.
Na kwenye jukwaa kwenyewe akusubiri picha, ikabidi wamchukue amrudishe tena. Kaka picha bado.
Kashajua alichofanyia sio kitu sahihi. Ni kwa sababu tu kwamba kaletwa na mtu ambaye jina linataka kuvuma sana kuliko ambao sisi walitukuta ndani ya Simba. Sasa yule ukisema mtu ukiniambia mimi kati ya Mo na Jeruti mwenye hela, mimi nakwambia Jeruti ana hela kwa sababu matumizi ya Jeruti yanaonekana. Mimi ukiniambia kati ya Masatu chagua kati ya Mo na Jeruti, mimi naondoka na Jeruti.
Ndo awe tajiri wa Simba yani. Na unatamani ingekuwa hivyo.
Na kama Mungu ingetokea kwa kwamba miongoni watu watatu wanaokuja naye yumo, ningefurahi sana. Lakini kwa sababu serikali imesema kuanzia watatu wa wawekezaji na kuendelea, itatimia tu ile.
Alafu shemeji, mimi nataka unijibu kwa kifupi sana. Kwa nini uongozi wa Simba kila ukibadilishwa unazunguka na kaduara kale kale?
Tatizo la Simba, kuna tatizo moja ambalo Simba walijitengenezea kirusi wenyewe.
Kipi tena?
Kukubali friend of Simba. Mtu yeyote akitokea kuwa kiongozi kutoka kwenye kundi la friend Simba, unajua mimi nampenda Mangungu kwa sababu hakutokea kwenye friend of Simba. Na wewe ukitokea nje ya friend of Simba, wewe ni adui wa klabu ya Simba.
Yaani Friend of Simba ndo nani hao?
Kuna kikundi fulani kalitengenezwa kuonekana kwamba kanaisaidia Simba wakati wale walikuwa wananufaika na Simba.
Ndo hao Friend of Simba.
Wanakwambia kwamba mechi hii tunatumia milioni 100. Unanielewa? Ni wenyewe wanasema mezani. Alafu mechi ikishamalizika wanachukua mapato yote wao wanagawana kwamba kurudisha hela yao. Na hakuna ushahidi unaonekana kwamba walitoa hii hela ikaonekana.
Hao ndo Friends of Simba.
Au to friend of Simba. Watakopa ushindi lakini wao wananufaika zaidi. Sio, umeelewa?
Ndo hao wanao.
Kwa hiyo sasa ndio litengeneza ile cycle ile ya kuzunguka kwenye uongozi wa klabu ya Simba. Na ukiingia nje ya ile cycle ile friend of Simba, wewe utakuwa na matatizo kama Ngungu yanomkuta.
Sawa shemeji, tukiachana na migogoro ya Simba, nimemuona striker force yako Dumbia, Ibrahim Dumbia.
Bado
Mashine ya kazi.
yule mchezaji ndio kumpa muda.
Muda gani? Muda wakati kesho kuta ngao.
Sasa wewe unafanyaje?
Kesho kutwa ngao.
Na mimi sitaki kumhukumu yule. Bado nitakuwa chizi, siwezi kumhukumu.
Yule bado yule.
Yule ni mchezaji ambaye anahitaji muda kuzoea. Kwanza bado umri wake mdogo.
Mwambie kesho kutwa ngao.
Ni ngao ndio wampe pasi sasa. Hata mtu anatafuta mpira mwenyewe mbele utasemaje kwamba hana bora?
Alipigiwa cross akairudisha ilikotoka. Au pasi gani unataka yeye apewe?
Kwa dakika 90 ukiharibu moja kuna kosa.
Kwani yule kabila lako yule?
Yule. Sasa hela hatuna, tunafanyaje?
Nani kasema hela hamna pesa iko benki?
Ukikuta mtu inakaa hela benki baili. Hela inakaa benki. Mtu yote anapeleka hela benki ni baili.
Shemeji hili nalo jipya.
Mtu yote anapeleka hela zake benki baili. Taji utakuwa kama Ghalib Saidi Mohamed. Hela unakaa nao ofisini, magunia yanakaa ofisini. Ukilia shida unaambiwa chukua gunia ile pale nakatumie.
Yaani shemeji, huu si mfumo wa mwaka 60 huu. Hela unakaa kwenye magunia
Hakuna bahati kama Young African waliombaga dua kwa Mungu kubaliwa wapate matajiri wa kweli, ila walifanikiwa kupata matajiri wa kweli.
kupata matajiri wa kweli.
Yanga hilo Mungu aliwabariki na kawajalia sana, hilo hiyo ni dua nzuri.
Yule GSM yule au yupi?
Acha wameanza na Vilani, wewe Vilani umjui.
Vilan.
Alikuwa ni mtu na viwanda vya sabuni hapa Tanzania. Ndio alianza kuwa na Yanga yule, mpaka makaburini alikuwa analala.
Analala makaburini kwa ajili ya utajiri au kwa ajili ya Yanga?
Yanga kwa furaha Yanga anatoa hela na makaburini anakwenda kusupport analala.
Hayo sio tajiri huyo.
Mapenzi yamepitiliza kwamba Yanga wana bahati ya kupata wa kweli. Wakipata tajiri Yanga ni mkweli kwa Yanga yao.
Mpaka makaburini analala. Yanga ishinde.
Kaja marehemu Gulamali.
Ndio.
Sio, umeelewa? Sema Yanga kipindi kile alikuwa wana watu wa mpira.
Ndio ila wenye hela.
Lakini matajiri wa mwenye hela walikuwepo. Sio, umeelewa?
Ndio.
Kaja marehemu Manji.
Ndio, hiyo nimemshuhudia.
Unanielewa? Wewe Manji umemuona.
Ndio. Ndio.
Chochote Yanga alikuwa anataka kuhitaji walikuwa wanapata.
Ndio.
Sio, unaelewa? Mungu tena kawapa baraka nyingine kubwa zaidi kwa mpata Mwarabu sasa.
GSM sasa.
Wameingia kwenye nchi kwa watu wa mpira, wana Mwarabu. Ndio anaongoza mpira dunia nzima, ndio wenye vilabu. Sio, umeelewa? Leo Ghalib Mohamed engineer apeleke tatizo lolote. Na juzi alikuwa anamuuliza baada ya Yanga jana alikuwa anamuuliza. Unanielewa?
Anamuulizaje?
Una shida gani nyingine?
Ah, wewe shemeji umeona wapi hao mazungumzo?
Tuwafukuze wote au tulete wengine au namna gani? Anasema ofisini magunia umeyaona yapo.
Mazungumzo umeona wapi?
Yeye apeleke hela benki, anamwambia magunia ofisini yapo. Sio, umeona? Anamwambia nani, anang'ata vidole engineer Hersi. Anamwambia magunia bado hapo, nani shahidi anayaonaga yako ofisini pale. Anamwambia tukiwafukuza tunakuaje sasa? Kuna sheria za usajili. Akasema ikiwezekana tufukuze wote tulete wengine. Hela ipo. Yule ukisema huyo kweli hela na hela ndio huyo. Wewe una matatizo ya namba 6 huna. Huna strike unasema hela iko benki. Wewe una
Weka Dumbia shemeji, tumekubaliana hapa.
ule msemo wa kwamba
Jinga lako.
ya mlezi wa watoto unamwachia mjomba nyumbani, akisikia unasalimiana watu nje anampakaza mtoto uji wote mpaka sana anachafuka. Sasa ukifika sasa mwanangu anakula, na mtoto akikuona hajakuona muda atacheka, utajua mwanangu kashiba. Kumbe huyu hajala, anakufurahia kwa sababu muda mrefu hajakuona, hujarudi nyumbani.
Unamaanisha nini huo mfano?
Ndio muona watu na hela wakati zina matatizo na mapengo kibao. Wewe hela iko wapi sasa? Unatuambia una hela. Striker hatuna, namba 6 hatuna.
Shemeji, Striker Dumbia na Selemani Mwalimu.
Hiyo hela inafanya kazi gani? Nani? Na Selemani Mwalimu.
Kama wako tayari waambie kesho kutwa ngao.
Bora kidogo Selemani Mwalimu.
Kama wako tayari au mastrika wako kesho kutwa ngao.
Anaweza akatusaidia. Anaweza akatusaidia. Lakini
Yanga Day umeiona lakini.
walikuja na chura. Lakini ngoja kwanza nisipomsifia Ahmed Ally nitakuwa sijatenda haki.
Sawa.
Yule bwana shule kasoma vizuri na kafaulu vizuri. Yule bwana kwa ubunifu yuko peke yake.
Ndio. Ahmed Ally huyo.
Yuko peke yake. Sehemu ya kusaluti Haji Manara kwa ubunifu wa kufanya mambo, na wengine lazima tukubali.
Ndio.
Ahmed Ally anatisha sana.
We.
Anatisha vibaya sana.
Ndio.
Sema tu kwa sababu wale wanyama wakali alitamani amkumbatie mmoja kushoto, mmoja mshike kulia, aingie nao ndani ya uwanja. Lakini kwa sababu wale ni wanyama wakali, kwa hicho alichokifanya ni kitu ambacho ubunifu hali ya juu.
Makonde huyo.
Nasema ubunifu hali ya juu. Yule kama ni kufaulu kwa mambo ya design ya mambo ya kuonyesha watu, amefaulu Ahmed Ally. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na amebaki ndo tulizo la watu la wana Simba. Unajua ile ilikuwa nani ilikuwa imekufa?
Nini?
Simba Day mwaka huu. Simba Day mwaka huu tayari ishaanza kuwa na migogoro kuanzia mwanzo, ilikuwa haipo kabisa, lakini kwa ubora ule mwanaume Ahmed Ally amekwenda kuwarudisha watu mashabiki kwenye klabu ya Simba, amewarudisha kwenye mapenzi yao, amewapa ushawishi mkubwa, watu wamejaa uwanjani.
Sawa.
Umeelewa? Kuna mzungu mmoja alikuwa anahangaika na wale Simba wale, akamwambia wewe atakung'ata hata kuweka kamera hapa.
Ah, yule
Ahmed Ally anamwambia kaa mbali, hao wana nasaba na mimi. We mzungu kaa mbali, usiwasogelee. Kwa sababu niliona anaanza kuzunguka. Eh bana, hawa ngolongolo hawa rafiki yangu wamekuja kutuonyesha utalii hapa mjini.
ni shemeji.
Kuna watu wengine wanajua Simba hajawahi kumuona.
Mimi wa kwanza.
Na ndio ni kuhangaika shemeji, ulikuwa unahangaika sana ile banda.
Kwanza mimi sikuamini nilipoona kule naambia anakuja na Simba yule, kwanza mimi nikajua ile midoli labda.
Lakini usipende kwa karibu nao. Ah, wewe Simba fanya namna hiyo. Simba haona ndio kwenye tamasha. Tamasha Simba liliharibiwa na watu wawili tu. Wasingeweka ile mipasho ile ya talabu pale juu. Ah, tamasha ilikuwa la kimataifa.
Ile mipasho hotuba.
Mipasho ile hotuba inakuwa hivyo.
Hotuba inakuwaje bwana?
Hotuba inaeleza inasomwa na muhusika.
Ambaye ndio yule sasa.
Ah, muhusika ilitoka somwa na nani?
Nani?
Na Mangungu. Mangungu ndio muhusika ile nani? Mnajisifia anga. Unajua mimi wakati mwingine Chagamba naweza kukuambia watu wenye wanajiita wenye degree hawa ni zero kabisa. Hawana lolote unajua.
Sawa shemeji.
Nina mifano mingi hata bungeni muangalia Msukuma hoja zake na Baba Levo zinakuwa na hoja za mashiko zaidi kuliko ambao wana degree. Angalia Mzee Dalali. Hana degree lakini kuna kitu akifanya watu wanajana maprofesa mle ndani. Mtu mmoja kabuni tufanye hili jambo na walimcheka mwaka 2009 2008 ile. Unaelewa?
Ndo akaanzisha hili.
Lakini unaona ile. Katoka hapo kaanza kuanzisha na nani ndo ana degree kidogo ndo akaja kutusaidia. Yule mzee wa Kigoma nani yule?
Nani? Kaduguda.
Kaduguda Kidogo na kaita shule yake na wakina Ismail Lage, si ndio? Wameacha alama kwenye klabu ya Simba tunaweka 20 Bunju.
Na ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Sasa wanaokuja hawa wanaosema wana hela benki wana alama gani Simba wanaoiacha?
Sawa shemeji, tu mimi nilikuwa nakuuliza umeiona Yanga Day jana?
Ah, Yanga Day ilikuwa nzuri sana lakini pia Yanga Day lakini namuona kama Imamu ana kitu.
Ah, Imamu kama kuna kitu haswalishi tena.
Imamu swali shule Imamu ana kitu kimchekea anaweza kukusumbua. Kuna mmoja alikwenda ni mwepesi ukimwangalia na mwili wake jinsi ulivyo.
Au sasa kama Dumbia tu.
Ah, ana unafuu kidogo.
Ah.
Yule ana unafuu.
Imamu ana unafuu.
Au Imamu ana unafuu. Anaitwa nani yule?
Yule anaitwa Sheikh Ibrahim Toure.
Mwisho malizia na shehe.
Hatari yule.
Na shehe.
Ndio Sheikh yenyewe mmeibadilisha mkaifanya Sheikh.
Na jana nisilikwambia ndevu lazima apunguze. Kazipunguza. Watu wangening'inia nazo zile asingeamini.
Umemwangalia Peter Shalulile lakini jana.
Ah, Peter Shalulile ni mchezaji mkubwa siwe. Yule ana jina lake. Kilichotakiwa ni kwamba ni quality ya Yanga kumpa support ndani ya pitch. Lakini mchezaji mzuri pamoja, unajua huwezi kuhukumu Yanga kwa mechi ya jana. Wale waliokuja wale wa Kongo wao wamekuja kucheza kitimu. Timu yao ni ile ile. Walikuwa wanabadilisha kitimu kwa kutengeneza timu yao kwa malengo. Lakini Yanga alikuwa na uwezo kuonyesha, alikuwa anaonyesha wachezaji wake aliokuwa nao kwamba bana silaha nilizokuwa nazo hizi hapa nikiziunganisha uweze likawa kombora kubwa la kuweza kutisha. Na ndio kama tulivyoangalia kama mechi iliyopata kwa Polisi, Polisi walitupa mechi moja bora kabisa.
Ndio.
Polisi wametupa bonge la mechi kuangalia. Lakini wako vizuri wale.
Wako fiti.
Wako fit wa Kenya. Wa Kenya wako bora kabisa kwa kutumia matumizi ya nguvu, wako vizuri. Wako vizuri sana. Kwa sababu wametupa mechi. Yaani kwa wastani hizi mechi mbili zilizopezwa kufungua. Unajua kwa sababu tumekuwa na muda mchache mwaka huu. Yanga ana maandalizi ya kutosha, nafikiri ndio mechi kubwa aliyoipata tangu msimu uishe.
Ndio.
Unaelewa? Na Simba anakwenda kupata mechi ambayo ni bora kabisa ambayo ya matumizi ya nguvu ya Polisi Kenya. Polisi Kenya safari hii wamekuja kivingine, wana timu bora ambayo inavutia. Iko vizuri. Kwa hiyo mechi mbili hizi kuna vitu wametupa. Sasa imefika zamu yao kukutana. Wakatuonyesha Zanzibar kwamba wana kitu gani wanachofanya maandalizi kwa siku chache, na naona mechi ile sijui kama inaweza kuwa bora zaidi kwa sababu haina maandalizi. Haina maandalizi.
Kuna dalili za mtu mmoja kurudi sokoni.
Ah, Simba sasa hela shida kuembo kurudi sokoni Simba si hela ya watu.
Ah, sio list ya Simba. Ila Simba na Yanga kuna mtu anarudi sokoni.
Simba Yanga sio kurudi sokoni. Yanga ni mahitaji wanayohitaji tu yanafanyika mara moja. Mtu anataka kurudi sokoni ni Simba ambaye hela ajua anapata wapi.
Sawa shemeji.
Unajua hata maisha yanatofautiana eh? Kuna mtu ananunua chakula mara moja tu kwa mwezi.
Ah, mara moja.
Na kuna mwingine kila akitaka kula lazima aende sokoni au dukani.
Huyu ambaye kila kitakula anaenda kununua kuna shida hapa.
Ana shida huyo kwa sababu kachelewa kupata, ana muda maalum wa kula kwanza. Kwa sababu inategemea laka anaipata saa ngapi, ule unga upatikane.
Ndio. Ndio.
Anaweza akalewa akapata saa 5 sawa, anaweza akaipata saa 9 sawa akala.
Sawa.
Unanielewa? Lakini mwenye uhakika ambaye kila kitu kiko ndani ya nyumba na mpaka na generator, kwa sababu anajua chakula hiki umeme ukikatika generator ifanye kazi ili zifike siku 30 bila kwenda dukani. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi inatusumbua kwamba Simba hela haina. Lakini narudia tena kusema
Sawa.
mwenyekiti wa klabu ya Simba mtani wangu Mangungu aache upwani. Aibie kidogo tu ubala mara moja tu. Yaani akileta ubala ni nusu saa tu atamuelewa kwamba yeye ni nani kwenye klabu ya Simba. Na maelekezo na taarifa zote za serikalini anapokea yeye. Maelekezo yote ya klabu ya Simba anapokea yeye. Mashaka yake anang'ana na upwani nini?
Sawa.
Vilabu hivyo vihitaji ustaarabu. Unahitaji ustaarabu wa nini?
Sawa shemeji, waje.
Yeye kama kutengenezea shairi, yeye tengeneza shairi lako na waandishi wa habari, limwage hadharani, sisi tuko nyuma yako, wala shida hamna.
Mshindane yani.
Hii timu sasa ishakuwa mashindano.
Yaani unatishwa wewe na mpangaji kwa nyumba yako.
We.
Unatishwa.
We.
Mangungu ni dhaifu sana.
Sawa shemeji.
Mangungu ni dhaifu miongoni mwa wenyeviti ambao nimewahi kuwaona katika klabu ya Simba. Hata Babu Mchawi hakuwa namna hiyo, hata wakina Juma Salum hakuwa namna hiyo. Unanielewa? Hata hao wakina Matumla hakuwa hivyo. Huu kawa dhaifu kabisa. Au hajui ukubwa nafasi yake aliyokuwa ndani ya klabu ya Simba.
Tamzungumzia vizuri kesho za shemeji waje.
Eh?
Waje.
Na ningekuwa mimi Mangungu hata Zanzibar nisingeenda. Leo watu wote wanamshangilia mipasho ya magoli na Mo. Lakini Simba itakapofungwa wanainuka na magoli. Mbona hilo wanashindwa kujua Mangungu wewe?
Magoli Mangungu.
Wana ikifungwa tu Mangungu hatumtaki. Sasa anahusika nini Mangungu? Hawa wanaosema kwamba wanaoimba mashairi mbona hawaandami?
Wao si wanaandamana huyu kiongozi wao.
Wakufanyaje?
Huyu.
Ah, kumbe kifungwa Simba ndio wanajua Mangungu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Ndio.
Sasa mbona ile aliyofanywa hawajatoka hadharani?
Hajasema watoke hadharani.
Kufanyaje?
Yeye mwenyewe sikakubali. Au mimi ndo sijui kanuni katiba yenu.
Kumbe mimi na neema sana Mungu kuniumba bara eh? Kutokunipa mtu wa pwani.
Shemeji waage bwana, kuumba bwana wapi?
Ah, tukubaliane kwanza. Mimi kuzaliwa bara, kumbe mimi Mungu kanipa neema.
Neema gani kujua sasa?
Hasa mimi ambaka ya Mangungu saniazimi mwenyekiti wa klabu ya Simba hata wiki moja tu.
Simba yenyewe itapotea.
Yaani maelekezo yote ya serikali yako kwangu. Katiba yote inasema ni mimi. Unazalilikaje?
Mimi simo.
Unazalilikaje?
Waage shemeji, waage, waage, waage. Hasira utamaliza kesho, waage.
Ah, Zanzibar unaenda?
Simba nguvu moja, si ndio?
Ah, sio za sasa hivi. Sio sasa hivi. Simba nguvu moja iko wapi? Simba nguvu moja iko wapi?
Si wale walikuwa wanne pale.
Wakina nani? Nguvu moja iko wapi?
Wale wote viongozi wenu.
Yaani hakuna kitendo kiliniuma sana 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 sana. Yaani mnamchukua mwenye nyumba mnakwenda naye alafu mnakwenda kumnanga juu ya jukwaa.
Kwa nini msingemwacha tu huku?
Yaani mimi nikamkumbuka sana Try Again.
Sawa shemeji.
Try Again ni miongoni mwa ambao wanajua protocol ya uongozi kuliko nani? Magoli. Kwa sababu Magoli kwanza akisikia jambo lolote na anakuwa shabiki kama mimi.
Sawa shemeji. Sawa.
Analopoka hapo hapo.
Sawa.
Unanielewa? Lakini Try Again jambo lolote lilikuwa naifika Simba anatulia. Huwezi kumsikia. Hiyo ndio inakuwa kweli ndio kiongozi wa mwisho wa juu.
Shemeji na wai boti.
Unasafiri?
Saa 3 nataka niondoke.
Kwenda wapi?
Zanzibar. Au boti zinaenda Kigoma.
Unakwenda kuloga au?
Na wai kidogo.
Ah, nendeni, lakini sisi tutakuwa Dar es Salaam, tutaangalia kwenye runinga, hatuwezi kusafiri. Iko katikati ya siku.
Iko katikati ya siku.
Lakini kilichofanyika hiki
Kesho tutazungumza. Naenda tunarudi leo leo.
nakurudi. Basi nenda, lakini imamu bana, mimi nimemuogopa imamu.
Umemuogopa kidogo.
Lakini nashukuru kwa kupunguza ndevu. Alishukuru kumbe alisikia ushauri wangu.
Ila mimi binafsi nimemuogopa Dumbia.
Ah, yule ni striker.
Kisha yani anapigiwa kosa na irudishe kutoka.
Nyie tulieni tu.
Sawa shemeji.
Lakini kuna sababu gani ya kwenda kutafuta namba 6? Namba 6 tunayo.
Kagoma, si ndio?
Hii ni Uremba ndo namba 6 mpeni.
Anaondoka yule.
Hii ni Uremba. Kanipa vitu vya studio kila kwenye shimo yupo. Acha usiangalie kufungwa goli ilivyokwenda kupatikana, lakini angalia namna gani alivyokwenda kucheza. Ukitengeneza na kina Libasa wakae mbele, wakina Ole wakae mbele, wakina Kreso wakae mbele, wakina Jabaa wakae mbele, yeye akae hapa nyuma, kuna shida gani? Suspend ile tena.
Rodi yule.
Yule. Mimi nakwambia kuna vitu kanionyesha vitu vya hatari sana.
Sawa shemeji. Huyu ataondoka kama Deborah Fernandez.
Lakini style watu watakuwa besha hawataki awike mchezaji yoyote. Sasa nasikia tajiri anataka kwenda kuchukua mchezaji Angola sasa.
Tajiri gani?
Jairut. Jairut ndio tajiri, ndio mwenye hela.
Mje mumfanye tena kama Luemba.
Nani? Hatukubaliane hiyo hali iliyokuwepo namna hiyo. Tulishajua tayari.
Sawa shemeji.
Kwenye yale mashairi waliosoma juzi, wenye akili wote tulishajua tayari.
Sawa waage.
Lakini uliona matangazo ya bajaji angani?
Yale amekuwa toka kama hivi.
Uliona?
Nimeona kipikipiki, bajaji, tajiri anaongea.
Na ya Mo Extra. Na ya Mo Extra uliona?
Nimeona yale.
Na bajaji na nani na boxer, boda boda.
Boda boda
Hivi yale matangazo Simba wanajua?
Wewe kaulize za sisi usiki, kaulize.
Alafu anamtukana mwenye nyumba, anawaruhusu kufanya jambo lolote analotaka wao. Namtukana mwenye nyumba anakupa nafasi ya kucheza ngoma kwenye uwanja wake.
Shemeji mimi naondoka. Mimi naondoka.
Eh?
Naondoka.
Ila kila watoto walichola bajaji. Mungu mwema. Nashukuru sana shemeji yangu, tutakutana kesho. Tuko pamoja, tuko pamoja.
Haya, shukrani kwa kutufuatilia.